Katika maisha yako ni lazima utambue kuwa kuna watu ambao wana funguo za mafanikio katika maisha yako. Unajua kuwa kila mtu ambaye yupo katika maisha yako ana maana kubwa sana kwenye maisha yako. Kwa kuna watu ambao ukikaa nao maisha yako yanazidi kufunguka kila inapoitwa leo. Lakini pia kuna watu ambao kama utakaa nao basi utasababisha maisha yako yawe yanafungwa kila inapoitwa leo. Sasa watu wengi sana wanapenda kupata, akiona mtu anampa pesa, anampa labda kazi, ndio yeye anaona kwamba huyu ndio rafiki wa kweli na huyu ndiye mtu ambaye anafaa na anastahili. Lakini pia kuna mtu ambaye anaweza akakupa wazo na hilo wazo ukilifanyia kazi basi unaweza ukapata matokeo makubwa. Ndio maana kuna mtu mwingine alipewa wazo, lile wazo alipolifanyia kazi, alipozidi kulifanyia kazi basi likamletea matokeo makubwa na mafanikio makubwa. Na yeye katika moyo wake ama watu wengine asema kwamba anamshukuru yule mtu kwa sababu alimpa wazo, lile wazo alipolifanyia kazi likamletea matokeo makubwa. Kumbuka kuwa kuna mawazo mengi sana ambayo wewe unayahitaji, lakini pia kuna mawazo ambayo kama utayapata basi inaweza yakasababisha mabadiliko makubwa sana katika maisha yako. Kwa hiyo usiwe ni mtu ambaye unawadharau watu waliokuzunguka. Kumbuka kuwa ni vizuri sana kuishi vizuri na wale watu waliokuzunguka, kuishi vizuri na wale watu ambao wapo katika maisha yako. Maana hao watu wanaweza kusababisha wewe ukainuka na ukafanikiwa sana katika maisha yako. Kwa hiyo ni lazima ujue namna ya kuishi na wale watu ambao wamekuzunguka. Hiyo itakuletea mabadiliko makubwa sana katika maisha yako.